Hosana, Hosana, Hosana ndiye mbarikiwa. Hosana ndiye mwana wa Daudi. Hosana. Na kwa njia hiyo Bwana alisema nasi kwa njia nyingi, alinena pamoja na wahuduma wetu siku zote, na saa watakatifu, na siku ya mwisho waliinuliwa sana. Tunashukuru Mungu kwa umbali huu ametulete na ametuhifadhi, na katika neema ya ajabu ametupa kibali na uwezo na nguvu za kuwa watumishi wake. Wengi wetu hatungefaa hata kupata nafasi ya kunena mbele za watu, hatungepata nafasi hata ya kusimama machoni pa watu, lakini Mungu ambaye ni mwaminifu ametumia nafasi hiyo kutulete umbali huu na makusudi makubwa. Ninasema hivi, Mungu Baba aliyetusaidia na kutusaidia kututoa jana, ametusaidia, ametuweka leo, na hata kesho tutabarikiwa sana na tutainuliwa kabisa. Asante na karibu. Jina langu ni Mathew Ndeva, Sauti ya Kifalme, ukiwa ndani ya Radio Fortune Africa, Alpha, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake na fadhili zake Mungu zimetulinda na zimetutunza. Google tu Radio Fortune Africa utatupata. Facebook yetu ukienda pale ni page unatupata vyema pia live, na Mungu ametulinda mbashara. Asante kabisa kwa wale ambao wananifuatilia katika Facebook yangu. Neema inatosha, neema inainuliwa milele. Facebook ya Mathew Ndeva. Asante sana kwa wale ambao wamegoogle tu Radio Fortune Africa. Asante kwa wale ambao wanatufuatilia kule YouTube. Mungu awalinde kabisa. Asante kwa wale ambao ni wafuatilizi wetu wa kule X. Tunasema at Radio Fortune Africa. Mambo mazuri kabisa. Asante. Tunasema hivi, asanteni kwa wale ambao mnatuombea siku zote na hata wale mnatumia wifi bundle zenyu kutufuatilia. Mungu awalinde, watunze kabisa na watende mema. Zaidi ya yote pia endeleeni kusimama na kituo hiki ili tupate upenyezo kusalia hewani daima na hata kufika FM ili tupate neema ya kupeperusha matangazo yetu pia kwa upande wa pili ambao tunaita FM. 45 61 46 8 ndiyo till number yetu. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Bwana akubariki sana, akutende mema. Neno la matumaini asubuhi hii, na tunasema hivi, na neno litadumu milele. Asante na karibu. Ni kitabu cha Nehemia mlango wa 4 mstari ukiwa ni mstari wa 3. Lakini ikawa Sanbalati na kina Tobia wakasemezana, angalia kuta zinazojengwa, hata mbweha wakipanda juu yake waweza kuporomosha. Lakini nao wakasema, Mungu uliyetupa uwezo na nguvu, tumefika, utusaidie kujenga tena kuta hizi. Sikia e Bwana, jinsi watu hawa wanaodharau na kudharau mwito uliotuitia. Hata wanasema vyema katika vichwa vyetu ya kwamba kuta hizi zinaweza bomoka. Tunaamini Mungu unatupa nguvu na uwezo wa kuweza kujenga tena kuta hizi, na dhambi zao zisikae tena mbele zetu, na neema yako Bwana itusaidie katika ujenzi wa kuta hizi. Na ndivyo Bwana alivyotutia moyo katika safari, na mwisho kuta zikajenga. Baba alibariki neno lake. Asubuhi njema kabisa natangaza katika anga yako ya kwamba yupo Mungu wa kina Nehemia. Walipoanza kujenga kuta haikuwa jambo rahisi. Walipoanza kujenga zile kuta haikuwa jambo la kuchekelewa, maana maadui walikuwa wamesimama rasmi kuwateka na kuangusha kuta zile. Nehemia ni bayana ya watu waliotekwa na kupeleka katika nchi ya ugeni. Na siku moja aliyokuwa amesalia masalio, the remnant, katika nchi ya Uyahudi, aliwatembelea wakina Nehemia katika nchi ya ugeni. Biblia inasema aliwapa habari ya kwamba kuta za Yerusalemu ama kuta za Uyahudi zilikuwa zimeangushwa na malango yake yote yalikuwa yameteketezwa. So hatukukuwa na nafasi tena, haikuwa kuwa mji tena, ulikuwa umeharibiwa kabisa. Nehemia alifunga na kuomba akitafuta kibali machoni pa Mungu. Biblia inasema alipata kibali hata kwa mikono ya mfalme na akarejea kuzijenga kuta. Siku zote walipojenga kuta, adui alikuwa akiwatafuta na kuwachekelea. Nasema hata kuta mnazojenga, mbweha wakipanda juu yake wataangusha. Lakini yupo Mungu tena anayeishi milele, Maana katika kuta zile alitia nguvu kuta zile na kuta zikasimama. Kuna kuta zimevunjika na adui amevunja kuta zako. Natangaza katika anga iliyoinuliwa ya kwamba Bwana ajenge kuta zako tena zikasimame. Kuna vitu vimeporomoshwa na adui na anakuchekelea siku zote. Bwana atumie neema yake kuzijenga tena kuta zile, maana anatumia vitu dhaifu kuaibisha vyenye nguvu, vinavyoonekana viaibishwe na visivyoonekana. Hekima yake Bwana ikae juu yako na ufahamu katika siku hizi zako. Unapojengea Bwana kuta na kujenga malango yaliyobomolewa na adui, wema wake dadi ukufuate na kibali chake kikuandame na ukuu wake ukae pamoja nawe. Jinsi alivyompea Nehemia nguvu za kujenga kuta, mkono mmoja ukiwa umeguga silaha na mkono mwingine unajenga kuta, akupe pia nawe uwezo huo na nguvu hizo na kibali hicho kikuandame na siku zako zikabarikiwe na uwepo wake Mungu kakuonekanie, maana yeye ni mwaminifu. Asante kwa neno lake Jehova ambalo tumelipokea asubuhi hii, na neno litadumu milele siku zote. Baba, mlinde, mtunze mtumishi wako popote alipo, mpe kibali na neema ya ajabu, siku yake ibarikiwe. Anapojenga kuta zilizobomolewa na adui, uwezo wako na nguvu zitoke kwako, maana wewe ni Mungu wake. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Neema ya Baba ikutoshe, kibali kikuongoze na uwepo wake ukae pamoja nawe. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Tumia till hiyo, simama kituo hiki, na Mungu wa amani akubariki na akutende mema. Asante. Jina langu Mathew Ndeva, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi ndani ya Radio Fortune Africa.